Naitwa Mpamba Junior, niko na mchambuzi wangu wa habari za michezo kwenda kwa jina la Miraji Bakari. Karibu.
Asante.
Mchambuzi, ningependa kwanza tuanze kuchambua gemu ya Yanga dhidi ya Mtibwa, ambapo tutataka kujua mambo mbalimbali ya kiufundi katika mchezo huo. Karibu tuendeleze mjadala wetu.
Mtibwa Football Club na Dar es Salaam Yanga Africani itakuwa gemu nzuri, na ikumbukwe kwamba Mtibwa mwaka huu wamefanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chao baada ya mwaka jana kubadilisha wachezaji wake wengi ambao walikuwa wadhaa. Vile vile Yanga nao ikumbuke hapo juzi walitoka kucheza pambano la klabu bingwa dhidi ya Zan FC kutoka Sudani Kusini na kuweza kushinda mabao 4-0, huku mfungaji wao mahiri striker Fiston Kalala Mayele akitoka na hat-trick ya goli 3. Nafikiri pambano litakuwa ni gumu na ligi sasa hivi imezidi kuwa ngumu, na Yanga wanataka kukaa kileleni, huku Mtibwa Sugar nao mwaka huu wakiwa wamepania kurudisha yale makali yao ya miaka ya 99 2000 pale walipotoa uchampioni wa ligi kuu mara mbili mfululizo. Ikumbuke ukiziacha Simba na Yanga pekee, Mtibwa ndio timu ambayo imeweza kutoa ubingwa mara mbili katika kutoka jijini Morogoro katika wakati wao wa Tuliani. Nianze kusema kwamba Mtibwa mwaka huu wako vizuri kwa kufanya mabadiliko, kocha Salum Mayanga akisaidiana na kocha msaidizi Awadhi Juma Manucho. Wao wamejinasibu kwamba game ya kesho wanakwenda kushinda na kuikabili Yanga. Kama ilivyo Yanga na Mtibwa wanapokutana, mechi haiwi rahisi na mechi inakuwa ngumu. Nianze na kikosi cha Mtibwa ambacho msimu huu kikiongozwa na striker Chazi Lafia. Chazi Lafia anajulikana striker ambaye mwenye nguvu, mwenye misuli. Sasa kutakuwa na bato kati ya Chazi Lafia na kina Bakari Nondo Mwamunyeto, Dickson Job. Chazi Lafia kama unavyomkumbuka, mmoja ya mastrika wenye nguvu katika ligi kuu bara. Kwa hiyo backline Yanga lazima iwe makini, na inawezekana tena kijana Abdultalibu Msheri akarudi kwenye katika timu yake Mtibwa, sio kuitumikia, kupambana nayo, maana Mtibwa ndio iliyomlea Abdulkarim Msheri. Tukija kwenye swala la kiungo, kutakuwa na bato. Mtibwa wana kiungo wa zamani wa Yanga Afrika Balama Mapinduzi, wana Kigi Ruseke, wana mtu mmoja kutoka Kongo pale Kivu, huyu Pasco Kitenge. Mtibwa imekamilika. Mtibwa hii nzuri ikiongozwa na naoza, wakiongozwa na naoza wao huyu anaitwa Baba Ubaya, Rashidi Baba Ubaya. Kwa mchezo unatazamiwa kuwa mzuri, wavuta nkuvute. Niseme tu kwamba Mtibwa na Yanga wanapokutana, iwe Manungu iwe Dar es Salaam, mechi inakuwa ni ya kukata na shoka, na Mtibwa na wenyewe wamejiandaa katika kukabiliana na Yanga wakisema kwamba wanahitaji pointi 3 na kuisimamisha Yanga, timu ambayo inaweza inacheza mechi 43 ya kimashindano bila kufungwa. Sasa Mtibwa sijui kama kesho ataweza kuvunja mwiko au vipi. Mimi niseme pambano litakuwa gumu, na kocha wa Yanga naye Nabi anataka kuhakikishia mashabiki wake kwamba anataka kuendeleza wimbi lile la ushindi. Kwa hiyo mimi tu niseme kwamba pambano litakuwa gumu sana.
Forward wa Yanga na ile beki ya Mtibwa, unadhani Mtibwa watakuwa na uwezo wa kuizuia Yanga isipate point 3?
Kwanza niseme Mtibwa yenyewe ya mwaka jana sio ya mwaka huu. Mtibwa mwaka huu na wenyewe wamebadilika, wameanza vizuri, wako vizuri. Mtibwa ukizungumzia wana sura tofauti, wana kijana ambao wamempandisha msimu uliopita anaitwa Nixon Kiziwa, wana Baba Ubaya, wana kina Kigi Ruseke pale mbele, wana kina Chanzi Lafia, yani watu wenye mabadiliko sana Mtibwa. Na nisiishie hapo kwamba na wenyewe Yanga ndio wamefanya mabadiliko makubwa. Yanga ni kwamba ni timu ambayo imekaa muda mrefu kuanzia msimu wa mwaka jana, na hata ukizungumzia benchi la ufundi bora kabisa lipo katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, ambayo timu tumeonekana inakwenda kucheza kipindi cha kwanza ipate matokeo, lakini wanaporudi wanarudi na sura tofauti, mtazamo tofauti. Mimi niseme game ya kesho itakuwa na dabi katika eneo la kiungo kama kawaida, lakini napenda tu niseme kitu kimoja kwamba game ya kesho ni kwamba mimi natoa 40% kwa Mtibwa, 60% kwa Yanga.
Kwamba mechi itakuwa hivyo, ila mechi itakuwa ni nzuri na ya kuvutia. Na tuniseme Yanga Afrika wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani wasidharau Mtibwa. Mtibwa amebadilika, Mtibwa anacheza mpira. Mwalimu Salum Mayanga na msaidizi wake Awadhi Juma Manucho, hawa ni wachezaji wa zamani wa Mtibwa, ni wazawa, ni wazalendo wa Mtibwa, wanajipanga kufanya vizuri. Kwa hiyo niwape tu Yanga kwamba wanahitaji kuwa makini, wanahitaji kucheza vizuri na Mtibwa. Nafikiri kesho Mtibwa itakuja kuwaheshimu Yanga ili kutafuta pointi tatu.
Mtibwa ataheshimu Yanga ili kutafuta pointi tatu, lakini vile vile tu hao watu pointi zao zote wote ni sawa, kwa maana wote wana pointi 7-7 bila shaka. Tofauti tu Mtibwa yuko juu pale kutokana na tofauti ya magoli. Je, unadhani kesho Yanga ataweza kukaa kileleni ama Mtibwa yeye atataka kujiimarisha zaidi kwenda pale juu?
Ndio maana tukasema game itakuwa ya vute nkuvute, kwa sababu kama ulivyosema kwamba hizi timu zipo zina pointi sawa, lakini Mtibwa akiwa juu kwa magoli. Na nafikiri Mtibwa wamecheza mechi na wenyewe za away na wamecheza mechi za nyumbani wakiwa wanafanya vizuri, lakini Yanga watataka wawahakikishie mashabiki yao kwamba wanakaa pale kileleni, na una kipindi hichi kinachofanya kwamba kama kesho Dar es Salaam Yanga Afrika inacheza, kesho kutwa watani wao wa jadi Simba Sports Club na wenyewe watakuwa katika mtanange pale jijini Mbeya kupambana na Tanzania Prisons. Kwa hiyo hii mechi Yanga wanahitaji matokeo kwa hali na mali, na ndio maana nikasema kwamba Mtibwa watakuja kwa tahadhari sana kuwakabili Yanga ambao toka msimu umeanza hawajakaa kileleni. Kwa hiyo lazima niseme tu kweli pambano litakuwa gumu na Yanga wana uhitaji mkubwa kukaa kileleni japo kwa masaa, maana watani wao wa jadi Simba watacheza kesho kutwa siku ya Jumatano.
Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, tumeona Yanga wachezaji wake kwa maana kuanzia nyuma, kwa maana ya Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Shomari, Juma Shabani. Unadhani uwezo wa wachezaji mmoja mmoja kati ya hizi timu mbili, nani awe na tahadhari zaidi? Ni nani ambaye anaweza akatumia udhaifu wa mwingine na kupata matokeo?
Mi niseme tu hizi timu ndogo zinapotoka mikoani kuja kucheza Dar es Salaam zinahitaji tahadhari, kwa sababu hizi timu kubwa za hapa jijini Dar es Salaam, kwanza wakiwa wanacheza katika uwanja wao wa Taifa wanapata advantage kwa kuwa na mchezaji wa 12, tukizungumzia mashabiki. Ya kama unataka kupata matokeo Dar es Salaam, basi mapema uweze kupata goli ili kuwanyamazisha wale mashabiki. Ndio kitu ambacho timu za mikoani zinataka kufanya mapema. Kwa unapokuja kucheza na Yanga au Simba ndani ya jiji la Dar es Salaam, lazima kwanza ujue unakuja kwa utulivu, unakuja kwa uangalifu, kwa sababu zinacheza mbele ya mashabiki wao, zinacheza mbele yani ya mashabiki wao. Kwa mimi nataka tu niseme kwamba hata tunapozungumzia mchezaji mmoja mmoja, tukizungumzia uwekezaji kati ya Mtibwa na Yanga Afrika ni vitu viwili tofauti. Yanga tumeona wana uwekezaji, wana wachezaji wa kimataifa, japo hata Mtibwa nao wanao, kama tunamzungumzia Pasco Kitenge. Lakini tu niseme kitu kimoja kwamba muda mwingine hatuangalii uwekezaji, juhudi na zenyewe huwa zinasaidia. Kama Mtibwa atamka vizuri, watafanya juhudi. Tumeona mara nyingi hizi timu kubwa zinakuwa na uwekezaji, lakini zinapofika kwa Mtibwa Sugar huwa wanakubali kichapo. Lakini tu niseme kwamba kwa msimu huu ukiwa unalinganisha vikosi kati ya Yanga na Mtibwa Sugar, ipo tofauti kubwa. Wachezaji wa Yanga wapo wachezaji wanajielewa, wachezaji ambao wanaweza kukupa matokeo muda wote, na ndio maana game hii inahitaji Mtibwa muda wote wawe makini kutafuta magoli ya mapema na kuwaheshimu Yanga ili kuja kulinda goli ambalo watalolipata, kwa sababu tumeona Yanga toka wanaanza msimu wanafungwa, wanasawazisha, wanaongeza goli, wanakuja wanafunga, wanasawazisha, wanakuja wanapata matokeo kipindi cha pili. Kwa hiyo tu niseme kwamba Yanga wamekuwa tofauti, Yanga wamebadilika, na niwape tu ushauri kocha wa Mtibwa Sugar Salum Mayanga kuwa makini na kikosi chake na kuwapa maelekezo.
Naam, Kama ambavyo umemsikia mchambuzi wetu amezungumza vizuri, amekwenda kuzungumzia gemu na jinsi gani itakuwa, nani akifanya makosa ataadhibiwa.